Sasa niseme yafuatayo kwa umahususi wake. Kampeni, masuala ya kampeni za mapema, na hapa ni kuwaasa wale wanaojipanga kwenda kugombea. Masuala ya kampeni za mapema tunayakemea. Tayari tumeshapata malalamiko, lakini na ushahidi wa picha za watu wanaofanya misafara kwenda majimboni, watu wanaoitisha mikutano mikuu ya majimbo kwa kisingizio cha ufugaji au mambo mengine, lakini dhamira ni kujitambulisha kwa wanachama. Tuna ushahidi wa picha nyingi sana. Sasa tunaomba tutoe onyo mapema. Pia masuala ya viongozi na watendaji wa chama kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Chama hiki tunajitahidi kukibadilisha, kukijenga kama nilivyosema, kimuundo, kiuendeshaji, kwa sababu ni chama chenye historia kubwa na chama kikubwa kinachotegemewa. Viongozi na watendaji tuache kufanya kazi kwa mazoea. Lakini jingine nichukue fursa hii kuhimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha au kurekebisha taarifa zetu katika daftari la wapiga kura. Na hili niwaombe sana wajumbe wa mkutano mkuu, muende mkalisimamie kwa nguvu kubwa. Kwanza kuwatoa wananchi kujiandikisha, lakini pili wale ambao wanapaswa kwenda kurekebisha taarifa zao. Na kazi ya tatu tutakuja kuhimizana kwenye mkutano mkuu unaokuja wa kuwatoa sasa wanachama wetu wakapige kura. Lakini jengine ninalotaka kulizungumza hapa ni kwa viongozi nyinyi kwenda kusikiliza wananchi na kutatua shida zao. Hii kazi hatujaifanya kwa uadilifu bado. Niombe sana viongozi wa chama chetu kasikilize wananchi na kutatua shida zao. Lakini jengine, tutakaposogea huko, safari itaanza si muda mrefu, kuteua wagombea wanaokubalika na kutounda makundi. Kuteua wagombea wanaokubalika na kutounda makundi. Tunasema makundi ndani ya chama wakati wa kuomba, kwa sababu ni demokrasia, waombaji ni wengi, kutakuwa na makundi mbalimbali. Lakini tunapopata wagombea wa chama chetu, tutakaowasimamisha wagombea wa chama chetu, tunaomba makundi yasiendelee. Makundi yasiendelee.